Klabu mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Uingereza, Leicester City, wamefanikiwa kukamilisha hatua za msingi katika mpango wake wa kumsajili beki wa kimataifa wa Nigeria anayekipiga katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji, Wilfred Ndidi. Kinda huyo mwenye umri wa miaka 19 anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka 5 ambapo ada yake ya uhamisho inatajwa kuwa thamani ya pauni milioni 15. Ndidi amefanyiwa vipimo vya afya jana na anatarajiwa kusaini mkataba na Leicester mwezi Januari mwakani, ikiwa ni baada ya kupata kibali cha kufanya kazi. Leicester City imedhamiria kurejesha makali yake baada ya kupoteza mwelekeo katika ungo ya kwanza kwenye ligi kuu nchini Uingereza, hivyo kipaumbele cha uongozi wa klabu hiyo ni kusajili wachezaji wapya kufidia wale walioondoka. Kwa sasa Leicester City inashika nafasi ya 14 kwa kuwa na pointi 16 baada ya kucheza mechi 15. Timu ya Mercedes inayoshiriki mbio za magari ya mashindano ya mwendokasi imekwama katika mkakati wake wa kumnasa dereva wa timu ya Williams Valtteri Bottas ili aje kushirikiana na Lewis Hamilton. Kushindikana kwa dili hilo kunafuatia uongozi wa timu ya Williams kutokubaliana na dau lililotolewa na timu ya Mercedes kwa ajili ya dereva huyo kwa madai kuwa ni dogo. Kwa nyakati tofauti, mkurugenzi mkuu wa timu ya Mercedes Toto Wolff ameonekana akifanya mazungumzo na Bottas, jambo linaloashiria nia yake ya kutaka kumnunua. Historia yenyewe inakumbusha kuwa mwaka 2010 wakati timu ya Williams inamnunua Bottas, Toto Wolff ndiye aliyekuwa mkurugenzi wa timu hiyo ya Williams. Wakati yote hayo yakiendelea, timu ya Mercedes imeweka wazi pia nia yake ya kutaka kumwendeleza Pascal Wehrlein na kuona uwezekano wa kumfanya ashirikiane na Lewis Hamilton kuendeleza mafanikio yaliyopatikana mpaka sasa.